Naam, e bwana Harmonize Konde Boy tunafahamu kabisa kwamba amesafiri, ameenda kule, ameenda Canada, Toronto siku ya juzi alikuwa na perform, leo pia ana performance sehemu nyingine na kesho pia ana show nyingine. So ni kwamba ana show tatu mfululizo na mpaka sasa hivi tayari amesha perform show mbili, sorry moja, nyingine ata perform leo, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba ratiba ya Harmonize iko very hectic, mambo ni mengi, na tunafahamu kabisa kwamba ameondoka ameenda kule Canada, lakini mpenzi wake bwana POSHY Queen amebaki Tanzania kwa sababu kuna mambo mengine ambayo POSHY anayafanya huko Bongo, ikiwemo mambo ya biashara, lakini pia POSHY tunafahamu kabisa kwamba yuko na mtoto, ana mtoto, ana bebe anaitwa Nova. Bwana, kwa hiyo yuko naye very close, ukizingatia kwamba sasa hivi bwana watoto wengi wamefunga, wako likizo yani. Bwana wamefunga shule. Kwa hiyo POSHY anatumia hii nafasi ku spend time na mtoto wake. Kwa hiyo Harmonize ameenda Canada, POSHY amebaki Bongo. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba POSHY ameanza kuposti video nyingi sana huko mitandaoni kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na video hizo bwana zimeanza kusambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha POSHY akiwa anaonyesha kwamba amemiss Harmonize to the maximum. Yaani POSHY amekuwa akilalamika, POSHY amekuwa akilialia huko Snapchat akiwa anadai kwamba amemiss mno Harmonize. Unaelewa kwamba Harmonize bwana ameondoka na almost anaweza akakaa hata wiki huko nje. Kwa hiyo huku bwana ni kwamba POSHY yuko na hali mbaya. Kwa kuna mambo mawili ambayo POSHY anayafanya kucompensate au kuhakikisha kwamba anaondoa ule upweke ambao anajisikia kwamba Konde hayupo karibu yake. Kwanza kabisa kuna hizi video ambazo huwaga anaweka wazi tu, sometimes anaishiwa, anashindwa kujizuia, anaishiwa cha kufanya, anaamua kuweka wazi kwamba amemisi sana Harmonize. Na hiyo ni moja kati ya video ambazo tuko nazo hapa, nataka usikilize. Lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao ameuweka katika Insta story ambao unaelezea kwamba jinsi gani ni nini ambacho anakifanya ili kucope na hiyo hali ya kummiss Harmonize kupitiliza. So msikilize kwanza hapa POSHY, alafu tuangalie comments, then nitakuelezea kitu ambacho ameposti POSHY Queen katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuonyesha kwamba amemmiss Harmonize na nini anakifanya ili kupunguza hayo mawazo ya kummisi sana Harmonize.
Mimi people wangu jamani, boy. It's gonna be a long ride. Mimi people wangu jamani, boy. It's gonna be a long ride.
Yeah, so POSHY anaelezea hapo kwamba amemmisi sana bibi wake na hii itakuwa ni safari ndefu sana kwake, yani kutokana na kwamba siku zitakuwa kama vile haziendi kwa sababu amemmisi mchizi au vipi bwana. So hapa Bikubanga ameposti hiyo akasema kwamba ila POSHY engo za mashabiki wa Konde anazijua, yani sasa hivi Konde azungushi na mashabiki zake pia atuzungushi vile vile. Tajiri fanya urudi utaua mtu huku. Kuna mtu ameandika, huyo ni Abikubanga ameandika hivyo. Na kuna wadau hapa kweli wamekuja kusema kwamba kweli bora, kuna wengine, kuna wadau wengine hapa wamekuja wamecomment kwamba bora hata wewe una miss kwa sababu unaye. Wengine huko wanadai kwamba wao hawana hata mtu wa kummiss. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi sana, au vipi bwana? So it is what it is. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho POSHY amekiposti kuonyesha kwamba ni nini ambacho yeye anakifanya ili kukompensate ile hali ya kummiss Harmonize ni kwamba POSHY bwana ameonekana mara nyingi sana siku hizi akiwa amepiga picha, anaonekana akiwa amevaa maguo fulani hivi makubwa yale majezi, na watu wanajiuliza kwamba bwana haya majezi POSHY anayatoa wapi? Imekuwaje POSHY siku hizi style yake ya dressing code imebadilika, havai tena vigauni, misuali na nini vimini? Hapana, siku hizi amekuwa ni mtu wa majezi. So hilo ameliweka wazi kwamba sababu ya yeye POSHY kuvaa majezi, yale majezi sio ya kwake, zile ni jezi za Harmonize ambazo POSHY amekuwa akizivaa mara kwa mara, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba amemiss sana Harmonize. Kwa hiyo akivaa jezi kidogo anahisi kama vile yupo katika uwepo wa Harmonize. Unaelewa mapenzi yalivyo, eh? So hicho ndo kitu ambacho POSHY anavyofeel. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya wadau kumuuliza uliza sana maswali kama hayo kwamba siku hizi unarudia rudia sana unanunulia wapi matisheti yake. Kuna mtu hapa alimuuliza kwamba siku hizi ananunua wapi matisheti yake? Dresi zake ziko anazitoa wapi?
Hapo ndipo akaelezea kwamba hizo bwana ni za shemeji yenu, yani ni za Harmonize, yeye anazivaa kutokana na kwamba amemiss. Kwa hiyo akivaa anahisi kama vile kuna yupo katika uwepo wa Konde, yani kama vile Konde yuko close na yeye. So hapa nangoja nikuelezee kitu alichokiandika POSHY kwenye Insta story yake. Kuna mrembo hapa alikuja akamuuliza hivi, mambo, unanunulia wapi t-shirt, dress zako? They are nice and fit you well. Kwa mtu ameuliza hivyo kwamba hizi t-shirt zake ananizinunuaga wapi? POSHY akaja akajibu kwamba zote za shemeji yenu. Ameandika hivyo kwamba zote za shemeji yenu mwaya, na hii wiki najiona nitavaa tu hizi. Alafu akaweka emoji hapo za kucheka kwamba hizi zote anazozivaa bwana ni za shemeji yenu, yani hizi zote ni nguo za Harmonize, na anahisi kwamba wiki yote hii ambayo Harmonize hayupo yeye atakuwa anazitimba on a daily basis, yani kila siku daily. Umeelewa hiyo eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana POSHY Queen anavaa wiki amesema kwamba wiki nzima atakuwa anavaa nguo za Harmonize tu. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho POSHY ameamua, yani amedecide kwamba wiki hii yote ambayo Harmonize hayupo atakuwa anavaa nguo zake Harmonize mwanzo mwisho. Na by the way ni nguo ambazo zinampendeza. Ndio maana hapa hata kuna shabiki amekuja kumhoji kwamba hizi nguo yeye anazinuaga wapi, kwa sababu zinampendeza na zinamfiti, kwa sababu POSHY ana limwili fulani hivi, kwa akitupia mjezi mmoja wa Konde, linakuwa hilo hilo ndo shati, hilo hilo ndo hicho hicho, yani hilo linakuwa kama gauni na linampendeza vile vile. So kuna watu walikuja kumuuliza kwamba hizo dress code anazitoa wapi, kwa hiyo akaelezea tu kwamba ni nguo za shemeji yao ambaye ni Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini baada ya hiyo posti pia kusambaa mitandaoni, ni kwamba kama kawaida wabongo mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho wamekiona. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo moja kwa moja. Kuna mtu hapa amesema kwamba tumekukubalia uvae tu. Hao ni mawifi wanamwambia POSHY kwamba wamemkubalia avae nguo za shemeji yao au za kaka yao, yani avae nguo za Harmonize, mashabiki wamemkubalia avae. Kwa mtu mwingine hapa sasa kwamba bwana, iwe kweli isiwe unamuigizia bwana mwenetu. Kuna mtu hapa anaitwa Faraji Dates amekuja kuandika hivyo kwamba kama POSHY kweli anampenda Harmonize basi iwe kweli awe anampenda na sio akawa anamuigizia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hili ni jipya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, acha tu avae nguo za tembo, tuko radhi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, uzuri ni kwamba yeye na Harmonize wanaendana. Kwa hiyo hiyo ndo Tembo Family. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo hizo ni comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni kumuhusu Harmonize, sorry, ya kumuhusu Harmonize na ujumbe kutoka kwa POSHY kwamba amemiss na mpaka amefikia hatua hiyo ya kuvaa nguo zake ili mradi tu afeel kama yuko naye. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje penzi hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.